Aliyekuwa mbunge wa Marakwet Magharibi William Kisang amejishindia tikiti ya chama cha UDA katika mchujo wa kinyang'anyiro cha useneta wa Elgeyo-Marakwet. Kisang ameibuka mshindi baada ya kuwabwaga wawaniaji wengine 20 huku akipata kura 28,136. Kiti hicho kilibaki wazi baada ya seneta wa kaunti hiyo Kipchumba Murkomen kuteuliwa na Rais William Ruto kama waziri wa uchukuzi.
Aliyekuwa mbunge wa Marakwet Magharibi William Kisang amejishindia tikiti ya chama cha UDA baada ya kushinda mchujo wa kinyang'anyiro cha useneta.
And I want to thank the Almighty God for the victory, and my campaigners and my supporters and all the team that worked throughout during this particular period, close to almost 2 months now.
Kisang ameibuka mshindi baada ya kuwabwaga wawaniaji wengine 20 huku akipata kura 28,136 akiwashinda Timothy Kipchumba, Jonathan Tanui na Cherotich Sei waliofungana katika nafasi ya tatu na nafasi zaidi mtawalia.
We are all loyal party members of UDA, and we were very many actually. 21 of us showed interest to serve the county of Elgeyo-Marakwet County as the senator. It means everybody was very keen to be a servant of the people.
Hata hivyo, wagombea hao ambao wamekosa nafasi hiyo wamedai kuwa uchaguzi huo haukuwa wa huru na wa haki, wakiapa kumuunga mkono mmoja wao kwenye tikiti ya kibinafsi.
Yesterday's elections were not well done. It was even better the one for April nominations. Because in April nominations, before general elections, we saw askaris manning the polling stations, even if it was NYS. We saw enough ballot papers that time. But yesterday it was very embarrassing because in my backyard, voters came in large numbers around 3 p.m., no more ballot papers. And it means that the people who came and went back home never had their say in these politics.
The election that happened yesterday, the UDA primaries that happened yesterday, was not free and fair. There were a lot of significant electoral malpractices.
Kiti cha useneta cha Elgeyo-Marakwet kilitangazwa kuwa wazi baada ya aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Onesimus Kipchumba Murkomen kuteuliwa kuwa waziri wa barabara katika serikali ya Kenya Kwanza. Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Sasa kwenye masuala ya afya.